Aliyeanza kuomba mashindano kama alianza Esther Matiko, mpeni kipaumbele, tuache siasa. Na kama ameanza Kimbaki, mpeni. Lakini kwa maelezo inaonekana Esther Matiko ndo alianza kuomba, kwa sababu wadau wa michezo ni hawa hawa. Tumesikia ratiba inasema itachezwa ligi, baadaye itasimama, baadaye itachezwa ligi nyingine, itamalizika. Mimi nafikiri wadau wa michezo tukubaliane, sisi ndo tunaenda kucheza kwenye kata huko. Tuwaombe chama cha mpira wa miguu mtuwekee ratiba hii vizuri. Na kwa kunukuu, nimesikia afisa michezo alianzisha ligi. Hakuna afisa michezo yoyote kwa mujibu wa kanuni anayeruhusiwa kuanzisha mashindano nje ya utaratibu wa chama cha mpira wa miguu. Hata yeye anaandika barua kama ana mashindano, anaandika barua ya kuomba chama cha mpira wa miguu. Imekufa kwa sababu ya siasa. Tunakuja kusubiriana kwenye kona. Kwa nini miaka mingine iliyopita, kwa nini mashindano haya ya kweli? Mimi niwaombe ndugu zangu, chama cha mpira wa miguu tutende haki. Ushauri wangu mimi niseme, wanaocheza mashindano haya ni hawa walioko ndani. Ukisema vilabu 20, kwenye vilabu 20 hawa hao wachezaji ndio wanaenda kucheza kwenye nini? Kwenye hizo kata. Sababu haiwezekani, sijawahi kuona mashindano yanafunguliwa alafu ndo ratiba inaenda kutengenezwa. Yaani wewe unachotaka kukifanya ni kuziba gap. Yaani uonekane unafanya kumbe haufanyi. Tuache uhuni wa namna hiyo. Tunachokijua katika taratibu za michezo, tunakutana, tunatengeneza utaratibu, tunapanga ratiba, tunazindua mashindano. Sasa unakwenda kuzindua mashindano kwa timu zipi? Yaani leo hii unakwenda kuzindua tarehe 29 mashindano kwa timu zipi? Kwamba sasa unazindua kwa timu zipi? Kwamba umepanga ratiba timu gani zinaenda kuzindua mashindano? Tuache uhuni wa namna hii. Na kama viongozi wa namna hiyo wapo wanaotengeneza uhuni, waache mara moja.
Mama, hapo mwisho wa siku ligi ya Esther Matiko Cup imesimama tarehe 23, tarehe 25 naenda kuingia kwenye timu ya taifa, naenda kutumikia tena klabu. Haya, mimi nimetoka ndio nimeenda nimecheza pap, nimetoka siku hiyo hiyo. Nakaa tena kusubiri kujipanga nikutane na teammate wenzangu tuanze kujiandaa kwa ajili ya ligi ya Esther Matiko ambayo inaendelea tena mwezi wa si wa tatu si wa pili. Kwa hiyo kwa kweli inakosa mvuto. Ni bora mngetusaidia msimamie, msituyumbishe wala kututangisha. Hiyo ni kama mnatutangisha tangisha. Kama sisi vilabu tumelizia kucheza ligi ya Esther Matiko ambayo ilifuata taratibu zote, tumekaa vikao, tumepitisha kila kitu, na leo nahisi ni kama ni kikao cha mwisho sasa. Ni kama sasa tumebakiza tusakura mkia. Ng'ombe yaishe. Sasa tena kinaingiamo kitu kingine, ni kama mnatuvuruga. Rai yetu sisi tungecheza ligi moja ikwishe, then tuende ligi nyingine.